Binti, bado upo tu. We binti, umeona king'ang'a? Umeng'ang'ania kama ruba kwenye ngozi ya binadamu, atoki mpaka atiwe damu. Una nini wewe? Au wewe mchawi wewe, umekuja hapa mpaka utoke na roho za watu? We binti king'ang'a, sijai kuona kama wewe. Wenye nyumba tushakwambia hatukutaki, ondoka kwenu. Unang'ang'ania. Watanzania nyinyi mkoje nyie? Mkimwona mtu ana maisha yake kidogo tu, basi ndo umekuja binti unajing'ang'aniza. Ondoka kwenu, wenye nyumba hatukutaki, hata kama ndo kijijini ndo nyumbani kwenu, nyumba ya udongo, sijui hakuna umeme, ndo nyumbani kwenu. Haya maisha mazuri eh? Sio ya kwenu, maisha ya watu. Binti wewe binti king'ang'a, sijai kuona yaani unaifanya hadi asubuhi yangu iwe mbaya, mwenyewe nataka kuondoka zangu. Nakuchukia wewe, nakuchukia, sitamani hata kitu chochote unachofanya mimi nikiguse. Ala, wewe ukoje?
Yaani nakuchukia, yaani nakuchukia kama vile unataka kuitoa roho yangu. Hivi kwa nini hutaki kuondoka hapa?
Bwana Razaki, habari?
Naam. Safi kabisa.
Salama.
Namshukuru Mungu.
Ya sasa nasikitika kukwambia ya kuwa ujauzito wa mke wako umeharibika.
What?
Ya,
Dokta, inawezekanaje?
naam.
Fanya hata kitu basi dokta.
Nimejitahidi kadri niwezavyo, ila nimefanikiwa kuokoa maisha ya mke wako, lakini ya mtoto imeshindikana.
Dokta,
Naam.
ina maana mimi tena sitaitwa baba tena?
Pole sana.
Dokta.
Naam.
Dokta, nisaidie jambo dokta. Mimi nilikuwa nategemea hapo dokta.
Razaki, najua inaumiza, ila hapo ndo kadri tulivyoweza kufanya.
Sawa daktari, nimekuelewa.
Ndio.
Okay dokta.
Sawa.
Acha mimi niende.
Sawa.
Yaani Lesu, katika siku ulizonikosha, siku ya leo umenikosha. Yaani umejua kunikosha, umenitakasisha moyo wangu mweupe. Yule mbwa simpendi. Yaani hapa natamani simu iite. Subira kafa. Wewe.
Wewe umeshindwa mimi. Yaani yule mbwa nimemchoka, unajua kumchoka? Yaani katika mtu nimemchoka ni yule mbwa. Yaani mimi natamani afe. Na akifa, hapa tunafanya kwanza kwanza na sherehe.
Ila wewe una roho mbaya wewe. Mimi najiona kana roho mbaya leo umenizidi.
Mambo ni kama haya bwana. Nyumbani kwetu kama hivi.
Kabusile kagolo kangu eh eh kabe kabe kabusile jogolo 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 kangu eh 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 kakutile jogolo kangu eh eh kabe kabe kakutile.
Matatizo makubwa sana kwenye mwili wako, tena matatizo kwelikweli. Umefika hapa, ndio mwisho wa matatizo. Yaani umetupiwa mpaka jini kwenye mwili wako, umefungwa kizazi.
Ncha na harufu mbaya.
Jamani,
Ila afadhali hata nyumba yetu ni
kweli.
Kaka.
Jamani.
Kaka amekufa. Jamani,
Kaka, mbona utuambii kitu?
Subira, mimi nakupenda.
Kaka.
Jamani, Subira. Nilikuwa nampenda Subira jamani.
Jamani, jamani, jamani kaka. Nilikuwa nampenda wifi yangu.
Kwani umekufa?
Mbona tumemweza? Subira, subira. Humu ndani kiwiki. Kama kweli. Kwa wifi gani? Jana sijui kafa. Kisirani kwa siri. Huyu mbwa alobaki humu ndani
Kama nilivyotangulia kusema kwamba umefika mwisho hapo wa matatizo, nitakusaidia. Yote yatakwisha. Yote yatakwisha. Na aliyekufanya hivi ni mtu wako wa karibu sana. Si mke mwenzio humo ndani.
Yaani yule mwanamke ni mchawi, mimi nimemchukua tu. Na ndio maana hata
Umefika mwisho hapa. Hapa ndio mwisho. Jogolo zangu kabwe kabwe kakuzile jogolo zangu kabwe kabwe kakuzile jogolo zangu kabwe kabwe kakuzile jogolo zangu kabwe kabwe kakuzile.
Yaani wewe mwanamke mbaya wewe. Sijawahi kuona mtu mbaya kama wewe. Yaani wakuloga mimi wewe. Wakuloga mimi wewe. Eh? Nimekukosea nini? Eh? Nimekukosea nini? Yaani unavyojiona wewe una kizazi, unataka na wenzako koze vizazi, si ndivyo? Mchawi, mwanamke mchawi. Ameniona mimi hapa nina mimba, ameenda ameniloga, alafu niko na watoto mapacha, mganga kaniambia.
Wewe una matatizo gani lakini? Yaani sasa hii ndoa mimi kwangu mimi sasa ishakuwa ndoa. Kila siku nafanya kazi ya kusuluhisha. Sijana nimesuluhisha kesi hapa, nimepigana. Leo tena haya kwani mimi nimekukosea wapi?
Naapa kwa jina la Mungu wangu. Mnafiki mkubwa wewe.
Sasa uwezo wakati tunamwona mtu analia na analalamika kabisa umemloga hapo na unasemaje hawezi? Kwa hiyo anakusingizia.
Acha unafiki mchawi wewe. Siku zote unajifanya unaswali swali, kumbe unamwaga maji bure tu. Unapenda kumtaja Mungu kila wakati, kumbe mnafiki mkubwa wewe.
Kwa kuwa huyu mimba imetoka, mi naona bora angeenda kwao, kwa sababu hata akiendelea kubaki hapa hakuna mtu wa kumuuguza, kila mtu yuko bize na mambo yake. Ni vyema tu angeondoka kwao.
Huyu anakwao dada. Kwanza huyu ni sasa hivi alivyonawiri. Yaani kaja kanyororoka sasa hivi angalau vishavu vinaonekana. Tuseme aende kwao. Kwanza angalia mazingira haya hapa hapa nyumbani. Kija kuangalia tata kondo kwanza vijumba vya udongo. Hapa achomoki mtu. Na wewe kwani usituachie nafasi tukajimwaya mwaya? Yaani watu tukawa uhuru.
Tukiingia na tumeingia. Yaani wewe umekuwa kama kigagula. Umekuja kututia nuksi nuksi. Yaani kila nikikuona wewe najisikia kichefuchefu. Kutuzalia tuzalii drama drama. Na huyu sijui umempa dawa. Yaani mimi na wasiwasi. Dada huyu atakuwa kamroga kaka yetu na hapo utang'oka. Iwe kwa kutaka wewe au kutokutaka. Urudi kijijini kwenu, tumekuchoka bibi wewe. Si unanielewa? Nini bwana asiambiwe ukweli? Yaani hili si limerogwa? Yaani mimi najuta hata kukufahamu kwa kakaangu wewe.
Mbona haina haja ya kuondoka. Mimi nipo. Nitamuuguza.
We koma tena, koma kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Nguchilo we mmoja. Kwanza nani aliyokuruhusu kuingilia maongezi yetu? Alafu umuuguze wewe ndugu yako. Unajua mila na desturi za nyumbani kwao nini? Wewe upo kwanza hapa kwenye kikao kakuita nani? Wewe mwanafamilia, wewe si mfanyakazi jikoni.
Lakini mama yake hajamfukuza.
Lakini mpaka wewe unapata wapi kibeti cha kunijibu mimi wewe mbwa wewe? Eh? Hiyo jeuri ya kunijibu mimi unaitoa wapi ngedere pori wewe?
Subira, subira. Subira.
Na tena ukome kidogo kidogo mpaka uzoee.
Mwana haramu, mwana mtoka pabaya wewe. Mwana Isaya. Sio alivyompalama kaji la kiyama mbwa wewe.
Yaani mawifi.
Yaani mimi nimekaa nawe si chini ya miaka 8, hakuna hata siku moja japo umeomba ndimu. Nyumba hii ina udongo, umeshinda hata kupurua udongo kula, huna chochote kinachoendelea. Haya, huyu kaja miezi 6 tu mimba. Haya, umeenda umenyofoa.
Mimi sijui chochote anachokisema huyu binti. Mimi niko namuona anafanya vitendo vyake hadi usiku. Kuna siku alichukua hadi nywele zangu usiku huyu, na nilimwota ananikaba, kumbe kweli mchawi huyo.
Wewe tunapoendea wewe. Wewe tunapoendea. Usiku tukuja kunikaba, hata mimi nakuja kuniua. Hata mimi wewe. Wewe unapoelekea huko utakuja kuchukua vitu vingine vya tofauti kabisa. Sasa nywele za nini za mwizi umechukua za nini? Na ukajua maliza hapo, usije ndani hadi umalize hapo.
Safari ndefu, kimya kinanizunguka, moyo wangu unatafuta mwanga, natembea peke yangu gizani, njia ndefu, macho yamechoka, ndoto zangu ziko mbali sana, lakini moyo hausiti kuota. Kila hatua ni kama mzigo, kila pumzi ni hadithi nzito.
Dada yake niulize. Mimi nimekosea nini? Kikubwa ambacho labda mimi nimekifanya wao hawajakipenda mpaka inafikia hatua ya kunisema vibaya. Kitu gani? Kama kuna kitu mimi nimekifanya kibaya, basi wangeniambia, labda nijirekebishe. Mimi binadamu, mbona naishi nao vizuri? Sijawahi hata siku moja kumsema mtu vibaya, sijawahi hata kumletea dharau ndugu yako yoyote. Kwa nini wao? Kwa nini wao mpango? Nafikia hatua mpaka wananifukuza mimi nirudi kwetu. Mume wangu ni binadamu. Kama kuna kitu angeniambia tu, hiki umekosea, hiki umekosea, hiki nijirekebishe. Mungu naongea.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Najua mke wangu hali gani unapitia, naelewa. Najua kwa sasa unapitia maumivu makali sana, na mimi siko tayari kuona hilo. Mke wangu, kumbuka mimi ndio niliokuoa, mimi ndiye niliyokuleta hapa nyumbani.
Usisikilize haya, naomba unisikilize mimi.
Mimi nilitarajia kuwa changamoto tunayopita kwa kipindi hiki, wao ndio wangekuwa mstari wa mbele kanisani, lakini wao ndio wamekuwa wa kwanza kunikandamiza misumari ya moto kwenye kidonda changu kibichi kabisa. Nisikupenda, ni mwenyewe najisikia vibaya, nimeharibu ujauzito wangu, lakini hakuna hata anayejali zaidi yako. Jaribu kukufundisha hivi, kama siku hujashinda nyumbani, mimi naishije? Nakuwaje? Mume wangu, hebu simama upande wangu Razaki, wewe ndio faraja yangu kwa sasa. Mume wangu, najisikia vibaya mwenzio.
Nisikia. Mimi pia naumia. Na najua maumivu gani unapitia. Mimi pia nilikuwa natarajia niite baba, na ndio ndoto zangu, lakini yote ni mipango ya Mungu. Usilalamike sana, kama bado ya kwetu, Mungu atatupa Mungu. Naomba mke wangu nisikilize. Mimi ndo mume wako. Achana na hao wale dada zangu, mimi nawafahamu na nakuahidi tutalishughulikia hili swala.
Safari ndefu, kimya kinanizunguka, moyo wangu unatafuta mwanga, natembea peke yangu gizani, njia ndefu, macho.